Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania siku ya jana, mchezo uliowakutanisha Geita Gold dhidi ya Young Africa, na mchezo huo ulimalizika mara baada ya Yanga kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa mapema kabisa sekunde ya 30 ilimtosha Fiston Kalala Mayele kuweza kuwapatia Yanga bao ambalo lilidumu dakika zote 90, na Yanga wakaibuka na ushindi wa pointi 3 na bao moja safi kabisa, na pointi hizo zikawafanya wanafikisha jumla ya pointi 45 katika michezo 17 ambayo wameshacheza hadi sasa, na wakiendelea kuwa vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania, huku wakiwatangulia watani zao wa jadi upande wa Simba pointi 11. Mara baada ya mchezo ule, mambo ni mengi kama tunavyofahamu kwamba stories zinazidi kutrend kwenye mitandao, lakini kuna tukio moja lilitendeka dakika ya 52 kuelekea dakika ya 53 wakati mchezo ukiendelea, Yanga dhidi ya Geita Gold, na Yanga wakiwa wanaongoza mchezo huo. Mchezaji wa timu ya Geita Gold anayefahamika kwa jina la George Mpole, ambaye ndiyo top scorer wa timu ya Geita Gold akiwa amefunga mabao 8, alimchezea rafu mbaya sana mchezaji beki wakati wa Yanga Dickson Job. Rafu ambayo kama mwamuzi Ramadhan Kayoko angeiona kwa usahihi basi alistahili kutoa kadi nyekundu, lakini mwamuzi huyo hakutoa kadi nyekundu bali alitoa kadi ya njano. Tukio aliliona, sijajua kama aliliona vizuri, lakini alitoa kadi ya njano. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwa tukio kama lile, rafu hatari au rafu ambayo inahatarisha maisha ya mtu, basi mchezaji huyo alistahili kupewa kadi nyekundu. Na ukiangalia sio mara ya kwanza alikuwa shampiga kiwiko mchezaji beki wakati wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. So hii ilikuwa ni mara ya pili anafanya tukio hilo kwa Dickson Job. So alistahili kadi nyekundu kwenye mchezo wa jana, lakini mwamuzi alimpa kadi ya njano baada ya tukio hilo ambalo lilitendeka dakika ya 52. Kama picha inavyoonekana, alimkanyaga kwa makusudi kabisa Dickson Job. So George Mpole alistahili kadi nyekundu, lakini mwamuzi alimpa kadi. Tukiangalia upande wa Yanga, wachezaji ambao wamewahi kupata adhabu kama hizo, kile anachokielezea Haji Sunday Manara, Dickson Job yeye mwenyewe aliwahi kufungia michezo mitatu baada ya tukio kama hilo la kumkanyaga mchezaji mbavu. Lakini pia tukaja kuona kwa Djuma Shabani, yeye alifungiwa michezo mitatu mara baada ya kumpiga kiwiko mchezaji wa timu nyingine. Lakini sasa je, George Mpole wa Geita Gold naye atafungiwa kwa tukio alilomfanyia Dickson Job? So ni kile ambacho anakielezea Haji Sunday Manara. Mara baada ya kuposti clip hiyo, chini ameweka caption anasema hivi: hili tukio la kikatili na hovyo linafaa lilaaniwe na lichukuliwe hatua. Hatuwezi kuwa na football ya aina hii katika ligi yetu. Unawezaje mchezaji mwenzio na kijana mwenzio anayetafuta riziki wote ukamtimbe kiasi hiki na mpira kesha uachia? Ndicho alichokisema. Sijajua upande wa Yanga walivyofanya matukio hayo, yeye alilaani nini, lakini naye anazungumzia tukio hilo lilaaniwe kabisa. Anaendelea tena kusema hivi, FIFA referee wa jana ambaye amesifiwa sana na wachambuzi wetu wale wale hakuona hili tukio. Yes, umeliona pasi na shaka yoyote. Hivi tukio hili ni la kadi ya njano? Yes, Haji Sunday Manara anamaanisha ni kadi nyekundu moja kwa moja. Na ukiangalia mwamuzi Ramadhan Kayoko, kuna baadhi ya wachambuzi walimsifia kwamba amechezesha mchezo huo kwa umakini kabisa, lakini yeye anasema wamemsifia wachambuzi wale wale, lakini tukio hili hakustahili kutoa kadi ya njano bali alistahili kutoa kadi nyekundu. Anaendelea tena kusema hivi, wallahi kilichomsaidia Dickson Job ni udogo wake wa umri tu, otherwise angevunjika kabisa. Lau wangekuwa wale mabeki ambao kilomita zimesogea mida hii wapo Moi miguu juu. Anamaanisha kwamba wale mabeki ambao umri umeenda, anamaanisha upande wa Simba kwamba wamezeeka kidogo. Tukio hili wangemkanyaga beki wa Simba basi angekuwa Moi na miguu juu, lakini kwa sababu Dickson Job bado umri mdogo kidogo, ana nguvu, ndio maana aliendelea na kustahimili mchezo. Lakini kwa tukio alilofanyiwa na George Mpole, basi moja kwa moja George Mpole hakustahili kadi ya njano bali ni kadi nyekundu. Ni ujumbe wa Haji Sunday Manara, lakini kama picha inavyoonekana hapo, je, we unazungumziaje na unahisi ni adhabu gani anastahili George Mpole? Tumeona matukio kama haya, kamati ya masaa 72 ikiyapitia huwa inakuja kutoa maamuzi ikigundua kuna tukio kama hili limetokea ambalo sio la kiungwana. Je, unahisi kweli George Mpole kwa rafu hiyo anastahili kufungiwa michezo mitatu na adhabu nyingine? Utakuwa na maoni yapi na hiki alichokisema Haji Sunday Manara? Shaka kwenye upande wa comment, in comment section. See you next time. Bye bye.